Gaucho anatembea na pisto mbili, iko kwa hiyo clip. Number 3, Gaucho anauza madawa za kulevya, iko kwa hiyo clip. Tunataka government ituambie kwa nini wameruhusu Gaucho kutembea na pisto mbili? Kwa nini wameruhusu Gaucho kuoshioshi pesa? Kwa nini wameruhusu Gaucho kupangia wabunge kupigwa? Kama ni government ina finance Gaucho, mimi nataka niambie administrator William Samoei Ruto.
Much. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, kijana wa Kakamega County, Matungu Constituency, Orera Ward, aspirant wa 2027 majaliwa Mwenyezi Mungu. Niko hapa na Oria, niko hapa na Songa Songa na niko hapa na Wanjala. Na mimi mnajua, mimi kama Nuru Okanga, kitu ya kwanza nataka ni condemn ile kitu ilifanyika jana mia kwa mia. Nimeona mbunge wa Nyanza akitweet kwa Facebook yake Millie Odhiambo ya kwamba hiyo kitu iko sawa. Mimi nataka niseme hivi, niambie Wakenya, sababu hii Kenya watu wanakaa na ukweli na wanakufa na wanasema angesema mapema. Nataka nianze kwa kusema hivi, jana kitu saa 4 nilipigiwa simu na kijana ambaye sitasema, ilikuwa alinipigia kwa private number akaniambia kwa sababu ya usalama yake hawezi toa namba yake. Akaniambia wamepanga kupiga PK Salasya akienda kuochu mpira pale Nyayo. Na before hiyo kitu ikiwa hivyo, walikuwa wamepanga PK Salasya apigiwe Kisumu, but hiyo mtego ni kama PK Salasya aliruka ndani, so ikapangwa, walikuwa wanajua lazima PK akuje Nyayo. Mimi nikapigia PK mimi mwenyewe, hakushika simu. Namba 2, nikapigiwa sasa simu jana usiku na baadhi yule mtu alikuwa kwa hiyo mkutano wa kipanga. Na mimi nataka niseme hivi, kama wewe unabishana ya kwamba mimi ni porojo, nikishapiga hii video, hiyo video itaambatana na hiyo audio. Yule mtu alinipigia simu kwa sababu mimi sika hapa kwa sababu ya porojo. Na mimi nataka niseme waziwazi, kwa sababu most time mimi kama Nuru Okanga nimekuwa mstari wa mbele kutetea Mheshimiwa Raila Odinga ama kutetea kinara wetu wa Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mimi nimeambiwa loud and clear ya kwamba yule mtu alipanga kitu hiyo kitu ya jana ni Gaucho. Gaucho ndiye alipanga hiyo kitu Saturday na alikuwa na 400,000 Saturday. Gaucho alipanga hiyo kitu Salasya apigwe, ilikuwa jana Salasya atolewe nguo. Na Gaucho amesema next Salasya atatolewa nguo. Mtu wa pili kupigwa ni Nuru Okanga ambayo lineup iko. Mtu wa tatu kuna vijana inafaa watumwe Trans Nzoia kwenda kufuruga George Natembeya. Na mimi nataka niambie viongozi, nyinyi kama viongozi, kitu ambayo ilifanyika jana, kama wewe ni kiongozi ambaye uko na akili, huwezi ingia kwa Twitter yako utwitter hiyo kitu iko sawa. Inaonekana hatuna viongozi, tuko na magoons. Na mimi sina uoga ya kusema, kwa sababu hii kitu ikianza hivyo, nilisema na hiyo audio mtasikia, nitaiweka, hata watu wa media nitawatumia. Nikasema ya kwamba hiyo kitu yenye Gaucho anatengeneza hiyo ni sasa ni kama anatangaza vita ya Mjaluo na Mluya. Na hapa Jacaranda sisi ni mandugu. Oria ni Mjaluo, Songa Songa ni Mjaluo, tunatembea pamoja. But unakuta mtu mmoja anataka kuingiza enemy kati ya Mluya na Mjaluo. Niliambia huyo mtu jana kwa audio ya kwamba wewe ukisema Gaucho ndiye anapanga hizo vitu na ndiye alipanga atipike apigwe, Nuru Okanga apigwe na Natembeya aende Western afurugwe pale Trans Nzoia. Hiyo ni kumaanisha venye PK Salasya alipigwa jana, Nuru Okanga afatwe, Natembeya wafuruge mkutano yake. Inaonyesha kwamba kuna kitu Waluya na Wajaluo, kuna kitu inaundwa. Na sisi hatutaki kuwa hapo, hatutaki fika hapo. Viongozi wale wanasimamia vitengo za usalama, hii kitu yenye inafanyika jana na venye nimepata information, mimi naongea bila uoga ya kwamba niko na information, na kama mnataka kuniweka ndani, muniweke ndani na nitaweka hizo audio kwa meza. Iko, si ati haiko, niko nayo, iko hapo kwa simu. Na hiyo kitu nataka isambaze ili ikuwe funzo kwa watu wa Nyanza na ikuwe funzo kwa Gaucho. Gaucho huwezi kaa mahali. Na niliambiwa namba 2, Gaucho ni mtu anaoshoosho pesa, yuko kwa hiyo clip.
Juzi last week alikuwa na 1 million kwa bag yake anatembeanga nayo. I know. Tunajua siri zako. Number 3, Gaucho anatembea na pisto mbili. Iko kwa hiyo clip. Kwa hiyo audio yenye nilikuwa nayo jana tukiongea, tukifanya conversation na yule mtu alinipigia. Number 3, Gaucho anauza madawa za kulevya. Iko kwa hiyo clip. I know. Ninaongea ile kitu niko nayo evidence. Sure. Mimi siropo kwangu. Na ukiona mimi nimeongea, hiyo kitu iko sawa na hiyo kitu inaumiza sisi na inaumiza nchi yetu ya Kenya. Tunataka government ituambie kwa nini wameruhusu Gaucho kutembea na pisto mbili? Kwa nini wameruhusu Gaucho kuoshuoshi pesa? Kwa nini wameruhusu Gaucho kupangia wabunge kupigwa? Kama ni government ina finance Gaucho, mimi nataka niambie administrator William Samoei Ruto ya kwamba hii kitu inafanyika, na wananisisitiza kunipigia simu kuniambia ya kwamba ati bado Salasya ndiye anataka kupigwa mzuri. Nataka kuambia wale viongozi wa kutoka Nyanza na wale viongozi kutoka Western na Kenya mzima, hata tukiwemo Mount Kenya, kwa sababu pia wametarget vijana kutoka Mount Kenya, wametarget huyu Oria, wametarget huyu Songa Songa, kwa sababu ya kusimama na ukweli. Na mimi kama Nuru Okanga sijai tusi Raila mahali popote. Ile kitu niliambia Gaucho, ile enemy inaingilia mimi na Gaucho inaingilia kwa sababu niliambia Gaucho aheshimu viongozi wengine venye tumeheshimu Raila Odinga kule Nyanza, kule Western. Western tumeheshimu Raila Odinga kama menda wa siasa. Na the same Gaucho juzi alitusi Natembeya vibaya sana. Tumeona hata Matachi ametusi Gaucho na ametusi Natembeya vibaya sana. Lazima heshima ipatikane kwa viongozi. Lazima heshima ipatikane. Sio ya kwamba jamii ingine ikiongea kwa kiongozi fulani wanapiga. Jamii ingine ikiongea kwa kiongozi fulani atu huyo ako sawa. Mimi nataka niambie government yetu ya Kenya na niambie William Samoei Ruto ya kwamba hizi vitu ambazo zinafanyika na zinafanyika kwa government yako, na mimi niko na evidence. Hata nikienda kotini niko na evidence ya kutosha. Niko na evidence. Niko na evidence ya kutosha. Unajua mimi before niongee kitu huwa nimesanya evidence, niko nayo. Na mimi niko na evidence. Mimi nataka niambie Gaucho, hiyo kitu ambayo unajaribu kucreate ili waone ya kwamba Raila Odinga ni mbaya mahali, na hata kama serikali inakutumia kupiga watu wengine, my friend, kuna watu wengi walikuwa kwa government na walikuwa wanatumika, walikulwa, hawako, kwa sababu the most government itakutumia waone dhamana yako imeisha, wewe ndio next utakulwa. Mimi nakwambia ukweli, tumeona watu wengi kwa hii government wametumika wakauliwa, juu wanajua kikuache utatoa siri. Mimi nataka niambie Gaucho, kama wewe kijana, tupigane venye vijana wanapata kazi, tusipigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Saa hii vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, SHA ndio hiyo haifanyi, kila kitu imesimama. Ati mtu mmoja kwa sababu baba Raila Odinga ameenda handshake. Sisi hatujakataa. Baba pia amepigana na hii nchi sana, mahali ametoa nchi akaiweka ni mbali. Hauwezi kuwa ati baba venye ako kwa government ufanye vitu venye unataka, haiwezekani. Mimi kama Nuru Okanga individual personally niliambia mwenye alikuwa na hiyo maneno akiniambia ya kwamba hiyo kitu ikifanyika, kuna mtu, kuna Mluya shabiki wangu kule Western, hapa Nairobi niko na Mluya ni shabiki wangu. Namba 2 nikamwambia kuna Mjaluo ambaye ni mandugu zetu kutoka Nyanza, ako na biashara kule Western. Tuko na Waluya wako Nyanza wanafanya kazi. The more watasikia hii kitu Nuru Okanga tena amegongwa, hiyo sasa utakuwa umecreate vita hatari. Na mimi nataka niambie viongozi wa Luo Nyanza, wakina Millie Odhiambo, tutumie masomo yetu mzuri. Usitumie masomo ni kama mtu wa nasari. Tumia masomo yako ikusaidie. Wewe ndio unafaa ukuwe mstari wa mbele kuelekea Gaucho. Wewe ndio unafaa ukuwe mstari wa mbele kukondomu hiyo kitu, useme hiyo kitu ilifanyika Nyayo kwa Mheshimiwa PK Salasya ni mbaya. Sio kuingia kwa social media na kusema hiyo kitu iko sawa. Hiyo ni kama sasa pia wewe ulifinance hiyo pesa kwa sababu umefurahia. Sisi kama vijana, mimi kama kijana Mluya na nikiwa hapa na mandugu zangu kutoka Nyanza, tumekondomu hiyo kitu tukisema ni mbaya na ni mbaya na ni mbaya, na hatuwezi ipea ruhusa hata dakika moja iendelee, kwa sababu kesho mimi nikipatikana mtanikuta kwa jeneza. PK Salasya alipona kwa sababu pengine alikuwa na security. Mimi hakuna security niko nayo. Huyu Oria hakuna security ako nayo. Huyu Songa Songa hakuna security ako nayo. Tunaelekea wapi? Nataka niambie Gaucho, Kama siasa imekushinda, kula pesa polepole. Lakini hiyo enemy unajaribu kucreate, ati unatishia watu wengine ndio wasiongee. Mimi nilikuambia na bado narudia kusema, Gaucho, it is the must. Uheshimu viongozi wa kabila zingine, heshimu viongozi wa Western, heshimu viongozi wa Kisii, heshimu viongozi wa Ukambani, heshimu viongozi wa Mount Kenya. Haitakuwa kila wakati wewe ndio unakuja kuleta ukabila kwa social media, kusema ati Ruto atatangaza saa 12, nyinyi wewe Wajaluo na Waluya na Wakalenjin mkimbie mpaka Thika Road kungoja Wakikuyu kupiga. Hiyo ni kitu mbaya sana, na bado mimi narudia, Gaucho, hiyo kitu ni mbaya sana. Na kondomu mbele ya umati, mbele ya media, mchana saa 7:05. Nasema hiyo kitu Gaucho uliongea ni mbaya. Umetusi Natembeya kama ni rika yako. Natembeya is not your age. Natembeya ni mtu mkubwa hii Kenya. Natembeya ni president wa county, lazima aheshimiwe. Sio ya kwamba ukitusi Natembeya, sisi tukiongea unapanga goons kupiga watu. My friend, nataka niambie wa Kenya, leo hii mkisikia Okanga ameenda, Okanga amepigwa, Songa Songa amepigwa, huyu amepigwa, ni kwa sababu ya Gaucho. Hakuna mtu mwingine. Hakuna mtu mwingine. Na niko na evidence.
Ndiye anapanga hizo.
Niko na evidence full. Huwezi nitisha. Niko na evidence full. Hata natamani leo nishikwe niende kotini. Niko na evidence full, niweke kwa meza. Kama nchi yetu ya Kenya itaruhusu vitu kama hizi ziendelee, niko na evidence. Iko evidence niko nayo full. Niko na evidence full. Venye Gaucho anaoshoshi pesa, venye Gaucho anauza madawa za kulevya, venye Gaucho anatembea na bunduki mbili, aulize license ametoa wapi na nani amempea ruhusa. Niko na evidence na naongea bila uoga. Naongea bila uoga. Na niliambia huyo mtu mwenye tulikuwa naye kwa simu, nikamwambia ai Nuru Maloba Okanga, sinanga uoga. Na mimi kama ni mbaya, ni mbaya. Venye Gaucho ametangaza vita, mimi nataka niambie wa Kenya na polisi, DCI, lazima hii maneno mchukulie serious. Msinyamaze kwa kona fulani ati kwa sababu PK amepigwa. Napigiwa simu naambiwa bado PK hajapigwa, atatolewa nguo, atafuti ile airport analandi ndege naye akienda kwake. Hiyo tunaishi Kenya gani? Kwani PK ni Mnigeria? Ama PK ni Mkongo? Ama Nuru Okanga ni Mburundi? Ama Oria ni Msudanese? Hata Wasudanese waka hapa Kenya na wanakaa maisha mazuri. Ama Oria ni Mkongo, hata Wakongo waka hapa na wanafanya biashara. Ama Oria ni Muganda, hata Waganda waka hapa na ni mamaidi kwa hizi manyumba. Lazima heshima ipatikane. Sio ya kwamba watu wakiongea zile vitu wa Kenya wana face, kuna mtu mmoja anakuja kupangia wengine goons. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani Gaucho. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi ni mwanaume na mimi na juzi nimekuwa nyumbani nikapigwa kwa matanga mbaya sana. Leo hii niko. Hata wewe hao vijana umebaia pombe na umepea 100 wakuja wanipige. Wakuja wakijua wanakuja kudili na mwanaume mwenye alitairiwa na kisu ya kukata mboga. Wasifikirie mimi nilitairiwa kwa hospitali. Nilitairiwa saa 2:30 jua ikiwaka na kisu ya kukata mboga. So wakikuja wajua wanakuja kuface down. Mimi sio mtu mzuri wenye mnaniona. I'm useless person. Mimi ni mtu mjinga sana. Nikishajua ni mahali pa vita na umekuja kuniattack, I swear before God, mmoja paka nilalishe. Kwa sababu mtakuwa 10. Kwa hao 10 nikilala na nilale na mmoja. Mimi niliambia Gaucho, kama we ni mwanaume, wacha kutegemea vijana. Kuja face Songa Songa. Kuja ufesi Oria na ufesi Nuru Okanga. Walai Gaucho ukinipiga, nauza vitu zangu Kenya na hama. Mimi nakuashua. Hata ukinipiga ngumi moja, nauza vitu zangu na hama Kenya. Kwa hivyo nataka nimalize kwa kusema naomba government, na kama mnataka full evidence niko nayo. Na kila mtu hapa ataambatana na hiyo audio. Ukiweka hiyo clip after 10 minutes audio imefuata. Ndio wajue Okanga ako na network katika nchi yetu ya Kenya. Ndio wajue Okanga anapigiwa masimu, zile vitu watu wanapanga usiku. Napigiwa, naambiwa. Na mwisho nataka niambie pia viongozi wetu, mkuwe watu wa kushika masimu. Sio kila mtu akikupigia simu anaomba pesa. Mimi nilipigia PK Salasya simu mara 5 hakushika, angepigwa. Juu nilikuwa nimeambiwa anaenda kupigwa. Nilipiga simu nikiwa na huyu ndugu yangu.
Saa 7 nikapiga simu ikawa busy. After 10 minutes huyo akaniambia pigia PK Salasya, pengine amemaliza kuongea. Ikaingia hakushika. PK angeshika simu yangu angejipanga. Na bahati mzuri PK hakukuwa na wale mabodyguard wake. Juu angekuwa na bodyguard, mimi najua saa hii kitu yenye ingekuwa inaendelea saa hii ingekuwa mbaya. Kwa sababu several time the boss is your right. Lazima kama mimi nimeandika bodyguard anichunge. Huyo mtu angetoa bunduki na apige mtu hapo. Juu kwa umati la uwezo uleta mchezo. So mimi nasema na nina condemn, naambia Millie Odhiambo, umesoma, umesema uko na madigrii, but digrii zako hazikusaidii. Digrii hazikusaidii. Digrii zako ni useless. Wacha mningoje pia mimi nipigwe. I'm ready. Niko tayari kupigana na nyinyi. Kwa sababu mmeona mmeingia kwa serikali. Mimi nimekaa hapa na Raila, nimepigana hapa Jacaranda sana. Nikikumbuka hata naweza toka huyu, naweza shikwa wazimu, nitembee uchi. Hapa Jacaranda mimi nimesimama kwa ukweli. Nimeshikwa, nimefanyiwa kila dhuluma. Nikisema enough is enough. Nikitetea Raila Odinga. Leo hii baba ameingia kwa serikali, Gaucho mwenye alikuwa kanda akisangwenya pesa anatupangia sisi kupiga. Mimi nataka niambie Raila Odinga, ambia huyu kijana wako akuje polepole. Tunajua ni kijana yako, anajiitanga yeye ni soja wako. Hata pia mimi ni soja wako. Lazima watoto ukiwa nao kwa nyumba na wanaanza kupigana, ita watoto wakalishe chini, waongeleshe. Hatutakufia kwa makosa yenye sio yetu. Ati kwa sababu mimi nimepinga handshake. Mimi nilisema na natangaza, siwezi ungana na Ruto. I never, siwezi. Wacha niuliwe. Ruto vijana wamekufa wengi sana kwa hii government. Pale Kondele ndio walipiga watu marisasi wakaweka nje. Wakakuja kwa media mkubwa wa maaskari akasema Raila Odinga anaokota maiti, akanatoa maiti kwa mochari akitupa nje. Kwani Raila Odinga ni mtoto? Nataka niseme ya kwamba sisi mahali tumefika, tumechoka. Na sisi decision yenye tumechukua kama Jacaranda, mimi nilisema personally, nilisema baba ako na right ya kuunga Ruto mkono, but mimi siko na right ya kuunga Ruto mkono. Mimi nitakaa hapo upinzani, nitakaa hapo, niko nje. Wacha tu mnipangie mfanye nini, nitakosa ni mkiniua ndio mtakuwa mmetoboa, lakini msiponiua siwezi support Ruto. I swear before God. Naona mama yangu uchi mara ya pili, siwezi, siwezi na siwezi. Hata uweke kisu hapa, siwezi. Mniue niende. Kufa ni lazima, kusaliwa ni bahati. Mwanaume anakufia nje. So hiyo Gaucho yenye umepanga yote, panga, lakini ujue na wewe Gaucho, ujue wewe hauendangi na ndege. Leo hii nikipigwa ni Gaucho, hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine. Nikipata shida mimi naambia marafiki wangu wa Jaluo, marafiki wangu wa Luhya, marafiki wangu wa Kamba, marafiki wangu wa Kisii, kabila zote zile marafiki wangu wale wananifollow. Leo hii nikiumia ni Calvin Okoth Gaucho, hakuna mtu mwingine. Nimesema Songa Songa akiumia ni Calvin Okoth Gaucho. Oria akiumia ni Calvin Okoth Gaucho, hakuna kitu kingine. Na niliwaambia niko na evidence hapo kwa hiyo simu yangu. Jana nilipata data zote, na mimi sikuangi na porojo, na mnajua, na Kenya wananipenda kwa sababu porojo sinanga. Hivyo tu ndio mimi naweza ongea. Thank you very much. Tuzidi vijana, tufanyie pamoja, tuache mambo ya ukabila. Ukabila ndio imechangia nchi imedorora. Ukikuta kama wewe ni Mluya, ukikutana Mkikuyu, msalimie kama ndugu yako. Wewe ni Mjaluo, kutana Kikuyu, salimia yeye kama ndugu yako. Kwa sababu hawa viongozi after all wameoa Wakikuyu, wameoana wenyewe kwa wenyewe. Wameoana na wanatupiganisha hapa chini. So guys, vijana tukue set. Wacha Gaucho akae kule na government, na tuone government na wananchi ni nani wako na nguvu sana. Wewe unatembea mansolo na unapangia watu kupigwa. Wewe Gaucho, mimi nakuonea huruma sana. Wacha venye unasema utanivunja mguu. Unaweza vunjwa before mimi. Thank you very much.